Kutakuwepo na namna mbili, kuna majaji lakini pia kuna upigaji wa kura ambao Mungu akisaidia the way tunavyoendelea, tutakuwa na namba kutoka kampuni ya Tigo ambao hii namba utatuma meseji na meseji itakurudia kwamba hongera, umemchagua mtu fulani fulani kuwa mwigizaji au kuwa filamu bora hivyo. Lakini tutakuwa na mtandaoni, kutakuwa kuna page maalum ambao tutapigia kura, kama ni Instagram tutawatangazia kwamba ni page ipi. Kwa hiyo tutakuwa na mchakato, mwisho wa siku watapatikana hawa washindi ambao grand final tutatangaza na eneo na ukumbi na tutaalikana kwa kadi maalum. Tunaelewana vizuri? Waigizaji tutakuwepo wote, ila kuna namna tutaalika watu kwa kadi maalum kwamba wewe tunakualika ni meya wa jiji hili. Kwa hiyo tutakuwa na mchakato mrefu kidogo mpaka kufika mwezi wa 8. Kwa hiyo kuanzia sasa mchakato umeanza na fomu hizi zipo, hizi fomu ni bure na hizi fomu zitakuwa zinatoka sehemu nne. Zipo sehemu nne ambazo hizi fomu utapata hizi fomu. Kuna kwa watu wa Igoma watazipata Igoma. Manake ukishajaza itakuelekeza kwamba
Igoma kwa nani?
Igoma kwa nani. Lakini pia
Taje.
Igoma tunapatikana pale maeneo ya stendi ya Magu. Ukiwa pale stendi ya Magu hapo kuna ofisi ambayo hizi fomu zitakuwepo na kuna namba tumeweka. Tutataja kwamba kwa watu wa Igoma tutataja hizo namba, utapiga simu, utaenda utachukua fomu utajaza. Lakini hizi fomu pia zitapatikana national. Tutataja namba kwa wale watu wa national, watachukua namba watapiga kama unataka fomu. Lakini kwa hizi fomu pia zitapatikana Saki pale media, Saki Media pale Mkuyuni. Lakini hizi fomu pia zitapatikana Vote Media Nyegezi Kona. Kwa hiyo hizi zoni zote hizi fomu zitapatikana, lakini mahala pa kupeleka filamu, yani mahala pa kukusanyia hizo filamu ni sehemu moja tu, ni Vote Media. Na hizi filamu tutazikusanya kwa njia hii. Kila mwandaaji ataleta filamu yake ikiwa kwenye flash. Ukifika pale Vote utakutana na mtu atakupokea, kuna fomu maalum utajaza, kwa sababu utakuwa umekuja na hii fomu, tutakuwa tunachukua tu taarifa zako kwenye hii fomu na hiyo flash yako itaandikwa jina. Baada ya mchakato kuendelea, mchujo wote kuisha, hizo flash zitarudi. Tutazirudisha hizo flash zote ambazo utakuja. Kama utakuja na external, manake tukimaliza mchakato external yako itarudi, lakini tunashauri kwa sababu mambo ni mengi haya, mambo external haya, tunashauri ulete flash. Na ile flash itabandikwa jina lako, ambao unajua mimi labda ninaleta filamu yangu ina GB 4, nitachukua labda kama ni 16 GB au filamu yangu ina GB 2, nitachukua 4 GB, nitatia filamu yangu nitaleta. Kwa hiyo mchakato utakuwa hivyo, na kila hatua tutawatangazia kwamba sasa tumetoka hatua hii, kwa sababu pia kutakuwepo na uwazi kwenye mtandao wa kijamii, maana yake tutaona, utapita kwenye account za Instagram, kila kitu tutaweka huko na tutawaambia kwamba sasa mchakato unaanza. Lakini mchakato wa kutoa fomu zinaanza kuanzia leo, kupokea movie ni kuanzia kesho mpaka tarehe 10. Alafu baada hapo tutaingia sasa kwenye mchujo, na hapa tunafanya utaratibu na tumeshapewa mwongozo kutoka bodi ya filamu namna hili zoezi litakavyoendeshwa na majaji watakavyokuwa wamepatikana. Hakuna kiongozi hapa mbele wala kamati kujaji filamu zenu, kwa sababu hapo najua kuna watu wanawaza Kiberenge anaenda kujaji na yeye amepeleka movie.
Kwa hiyo sisi sio majaji. Majaji watakuwepo, ni wabobezi, watu waliobebewa kwenye sanaa kutoka vyuo mbalimbali vya sanaa. Watakuwepo maproducer wakubwa kutoka nje ya Mwanza, kwa sababu tunahitaji tufanye kitu ambacho hakitokuwa na uwalakini ndani yake. Kwa hiyo nadhani tumetoa mwongozo mzuri, na ukipata hii fomu maana yake utasoma, utaelewa vizuri. Fomu inajieleza kabisa kwamba mwigizaji bora ni wapi unajaza jina, jina lake halisi, jina aliyotumia kwenye hiyo filamu utajaza. Kwa hiyo tunatamani sana kuwaona hizi sura zilizofika leo kwenye kinyang'anyiro. Kama kuna mtu unajua ana filamu ndani ameweka tu, haijaeditiwa, haijawekwa soundtrack, mwambie sasa afanye hivyo ili awakilishe filamu.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.